Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa Fadhil Maganya amewataka watu waliovamia eneo la shule ya Jumuiya ya Wazazi ya Shimsanga wilayani Korogwe kuchukuliwa hatua za kisheria, kwani maeneo hayo yamewekwa kwa lengo la kuendeleza shule.
Lakini nia ni kujaribu kuona shule zetu zinaendelea vipi. Ziko moja kama hii na nyingine ambazo zinaendeshwa na wabia au wawekezaji, tuone maendeleo yao, wanaendeleaje, wana changamoto gani. Lakini tatizo moja ambalo tumelipata hapa ni kwamba uko uvamizi wa maeneo ya chama kwa maana ya jumuiya, hasa hapa shuleni. Wako wananchi ambao wameingilia maeneo haya, wamevamia, na tunatoa kauli kwamba tutahakikisha kwamba maeneo haya yanarudi, na natoa wito kwa watendaji wetu wa chama na jumuiya zake kusimamia maeneo haya kuhakikisha kwamba hayaporwi wala kupokonywa na wananchi. Lakini pia viongozi, kamati zetu za utekelezaji mkoa na wilaya, lakini zipo kamati za siasa za mkoa na wilaya kuhakikisha kwamba zinasimamia maeneo haya ya chama ili yasiweze kuporwa. Hiki chama kipo na tunatarajia kuendelea kuwepo, na ndio maana tunaweka miradi kama hii. Tunajenga maofisi, tunajenga nyumba za watumishi na kuanzisha miradi mbalimbali ya kitega uchumi. Chama cha Mapinduzi bado kitaendelea kuwepo madarakani. Kwa hiyo lazima tuwe imara pia katika uchumi, mipango, miradi na mambo mbalimbali ambayo yanakifanya chama kiimarike.
Akiwa wilayani Muheza, Mwenyekiti Maganya ametembelea shule ya sekondari Mbaramo na kuongea na mwekezaji wa shule hiyo, akawataka viongozi wa kamati tendaji kushauriana na mwekezaji ili kuboresha huduma ya elimu.
Letu hapa ni kamati ya utekelezaji, na yasema yote huko, na isije katokea unaelekezwa sijui na makao makuu, sijui katibu mkuu, sijui mwenyekiti, kwamba viongozi hawa kwamba hawatakiwi kufika hapa, ni shule yao, wanatakiwa kufika. Wewe ni mwekezaji, umekuja kupanga. Sasa mwenye nyumba haruhusiwi kufika kwenye nyumba yake aliyoipangisha, eh? Kwa hiyo lazima afike, aangalie nini kinaendelea, ashauri na mambo mengine yatakuwa. Kwa hiyo niwaambie kwamba wajumbe wa kamati ya utekelezaji mna full mandate ya kufika, of course kwa utaratibu, kutana na mwekezaji, kumshauri na kuripoti back makao makuu kwamba kuna hiki kinaendelea, kinaendelea vizuri, kinaendelea vibaya, ili tuweze kuchukua hatua.
Pia mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa ametembelea na kujionea ujenzi wa nyumba ya mtumishi wa Jumuiya ya Wazazi unaoendelea wilayani humo. Pamela Chaula, Tanga TV.